Hata kutembea siwezi. Nikajipata katika hali nyingine, hata mke wangu sijui mahali ambapo alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudishwa ndani ya nyumba, nikakaa karibu 15-20 minutes na walimu wengine pale, kisha wakakuja, nikachukuliwa, tukaambatana, tukaenda pale. Kufika pale kwa gate ya swimming pool, nilipata mwenye shule, gari la mwenye shule na watu kule ndani kwa swimming pool. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda pale nikaketi, askari akakuja akanihoji mbili tatu, tukamalizana na yeye, but bado mpaka saa hizo sijajua penye mwili huko. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo Land Cruiser GK likaja, gari la GK Land Cruiser likaja, nikasikia sauti kama chuma inavutwa hivi. Akilini nikajua kwamba pengine ni mtoto. Sasa walikuwa wakati ambapo alikuwa anampeleka ya pengine ako sawa ama namna gani wamemrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo niliona hilo chuma, nikauliza mwalimu ambaye alikuwa kando na, nikamuuliza na hii ni ya nini? Akaniambia kwamba hii ni chuma ambayo hutumika kubeba mwili wa yule yote yule ambaye amepatikana kwenye maji na ameenda. Kwa hivyo it's then that I realized kwamba niko kama hapa na mahali ambapo mwili wa mtoto wangu uko hapo. Kwa hivyo hapo ndipo niligundua kwa nini watu wanakuja wakipita wakienda kule, wakirudi, wanapita wanaenda kule wakirudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuja na that metal wakaweka pale, wakakuja wakaniuliza maswali hapo, nikawaeleza, tukaendelea kukaa kidogo kidogo. After 30 minutes hivi DCI akaja, DCI wakaja. Kukuja hivyo wakatangulia, kuna wale ambao wanaishi pale ndani. Yule ambaye anasimamia kidimbwi hicho swimming pool anasema kwamba gate ilikuwa imefungwa. Kwa hivyo yule mama ambaye ni DCI akauliza hivi, iwapo gate ilikuwa imefungwa, mpaka wakaenda mpaka pale, hata ukiangalia that gate kama imefungwa, hata mguu peke yako hauwezi pitisha, kwa sababu vyuma viko pamoja pamoja. Iwapo nasema kwamba gate ilikuwa imefungwa, does it mean kwamba mtu alikuja akabeba mtoto na akaruka juu ya fence na akatupa mtoto ndani ya maji? Bwana Yesu asifiwe. DCI kitu kingine ambacho alitaka kufanya ni kwamba mtoto anaishi wapi? Tukaenda na yeye mpaka mahali ambapo mtoto anaishi, na kwake akaona kwamba within those few minutes, kwake akili yake ikamweleza kwamba haoni kama inawezekana mtoto mdogo kama huyo atumie karibu 20 30 minutes kuzunguka hivi kutoka kwa nyumba straight aenda mpaka kwa swimming pool. Na akasema kwamba this case is complicated, siwezi ihandle usiku, kwa sababu ilikuwa karibu saa 2:30 tunaenda saa 3. Siwezi handle usiku, nitarudi kesho mchana ndipo nijue. So that was now the following day, it was Sunday. Sunday hawakuja, wakasema Monday. Monday, through my sister ambaye alifikafika kule, wakasema kwamba kuna emergency imetokea, kwamba kuna jamaa mwanaume alikuwa amekatakata mke wake na mtoto, kwa hivyo walikuwa wamekimbia kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Monday haikufanyika. Kile ambacho kilifanyika ni kwamba walituruhusu tuende tufanye nini? Tuende tufanye postmortem ambayo tulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika postmortem kule mwisho, conclusion ni kwamba the cause of death of my son is immersion. Immersion in water. Bwana Yesu asifiwe. Immersion in water meaning kwamba kuna uwezekano mtoto mwenyewe alijiimmerse, na iwapo alijiimmerse, gate ilikuwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uwezekano mkubwa tena sana kwamba pengine kuna yule ambaye alimsaidia kujiimmerse.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya juzi kabla tutoke jana, DCI walikuja na tukakuwa interrogated watu watano, ambapo niliambiwa kwamba they are going to open a file. Na kwa sababu nilimpenda mtoto wangu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika dunia ambayo ina binadamu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama baba ya mtoto na mama yake pale tulikuwa tumejitolea kabisa. In fact, I must say walimu wakuja hapa, they are witnesses. Ama yule yote ambaye tumekuwa naye Nakuru, they are witnesses. I was a responsible dad. She was a responsible mother. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ningalijua kwamba my child ako ana sip uji safari ya mwisho, akiniambia baba, akirudi nyuma akisimama, akikuja akiweka tena hivi nikimpea hivi safari sita, I couldn't allow my child to go out. Singemruhusu. Lakini kwa sababu siku hiyo nasema kwamba kuna sijui ni pepo ama nini ambayo ilikuwa imetufunga, tulijipata katika hali hii. Kile ambacho kwa yote 9 10 ningependa tu kusema kwamba iwapo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana kama binadamu tuna rasilimali, tunaweza kuwa tunajua maofisi, tunaweza kuwa tunajua mbinu mbalimbali za kutumia ili maybe tupate justice. Iwapo ni mkondo fulani utatumika, kwa yote nitaachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yote nitaachia Mungu. Ni Mungu ndiye alinipa huyu mtoto. My child has died when he's 1 year 7 months. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa na dreams mingi sana kubwa kubwa kwa huyu mtoto. And what I'm sure about my son is that he had carried a very bright future. Future yenye imekuwa diminished kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamangu tulitoka hapa January. Bwana Yesu asifiwe. Na April sikurudi huku kwa sababu ya 1 2 3, sikurudi nyumbani. Na nilikuwa nimeahidi mtoto wangu kwamba half term ikifika, nilikuwa naambia mke wangu huyu saa hizi naweza tembea naye kwa gari. Half term ikifika tunakuja naye wapi? Tunakuja naye nyumbani. Kwa hivyo sikujua kwamba half term itafika. Sikujua kwamba half term itakapofika ninaweza jileta peke yangu nyumbani. Na sikujua kwamba nitaletea mama yangu mjukuu wake akiwa kwa chombo kama hicho. To my dad CJ has been telling me kwamba madani walikuwa sana sana wanataka kuona mjukuu. And I was like, namleta, nimejipanga na kuja. I didn't know kwamba nitawaletea mjukuu wao in such a manner. Sikujua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. My son has died a very painful death. Na yule Mungu aliyetuumba sote ndiye anajua. Kwa mke wangu, tujipe moyo, muweze kubarikiwa sana.
Asante, maana umekuwa Mungu mwema mwaminifu. Na pia Bwana, tunafariji hii familia juu ya kumpoteza mtoto wao, na ni wewe Mungu unayepeana, wewe Mungu ambaye unayefanya maajabu. Na Baba, tunamwacha huyo mtoto mikononi mwako, maana ni wewe tu ndiye unayejua siku ile aliyeweza kuenda. Baba Mungu, tunakuomba ya kwamba kuza baba, kuza mama, wapatie faraja, na pia familia na kanisa na marafiki wote ambao tumesikia habari hizi. Bwana, utawatia moyo tunapotoa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa kwa ujumla tuseme amen. Asante. Kwa hivyo karibu sana wana praise. Tupatie kidogo wimbo. Hata kama wewe ni mwanasiasa uko pale, leta pesa yako.
Niweze kuja kunena neno la Bwana hapa na kujuana na wewe katika jina la Yesu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kupeana mtoto na kumchukua, kwa sababu hiyo ni haki yake. Na hakuna mtu anaweza muuliza swali analolifanya, maana anafanya excellent. Bwana asifiwe. Asante sana askofu, kwa unyenyekevu nimekupenda. Na kama wako na wivu na hiyo ya kukupenda wasipige makofi. Kwa sababu sio lazima, kwa sababu ni mimi nimekupenda. Lakini kama wanaweza shiriki kwa upendo wangu kwako, wanaweza piga makofi. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru sana mke wa askofu, na pia nimekupenda, na dini ya KAG imenikubalisha kwa sababu ni mkubwa wangu kukupenda. Mungu akubariki. Nimeona mpaka unaongoza uimbaji. Mungu akubariki. Sababu ya masaa na sitaki kuongea mengi, nataka kuleta neno. Na niko na mke wangu na ako hapa, ni mchungaji. Akuje tu asimame, na akisimama niko na wale wote ambao tulikuwa tumekuja na wao kutoka Thika, kutoka Nakuru. Naomba kwa heshima kubwa walimu pamoja na washirika wote wakuje. Na ndugu Alan utasimama, lakini dada weka kwa heshima. Bwana asifiwe. Itakuwa mzuri. Kwa hivyo nataka mwalimu ambaye anasimamia, where is the teacher? Karibu sana, salimiana.
Asante Pastor. Kwa kanisa, familia, jamaa na marafiki, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ngoro Lawrence. Mimi ni mwalimu, naibu wa mwalimu mkuu shule ya Roots Academy kwenye Bwana Alan anafanya kazi. Anafanya kazi na yeye pamoja. Kwanza kabisa, I brought the condolences from the director. I think for that Saturday, it was a sad day for us. Nimekaa kwa hiyo shule not less than 10 years. Hatujawahi poteza mtoto wa mwalimu. Hatujawahi. Na ndio maana unasikia anapeana vile kulikuwa sisi kwetu. Mimi mwenyewe nilishindwa na nguvu hata ya kumwongelesha. Tuliketi tu chini tukasema sawa, God take charge of how things will be. And indeed God took charge. We came together as teachers, kama walimu, na tukasimama na Alan kutoka siku hiyo. Kitu ningependa tu kusema, Bwana Alan na familia yako, jipe moyo. And sometimes things work, vitu zinafanyika zile hatuelewi. Unaweza kuwa kwa barabara na gari ikumiss, karibu kikugonge, unaambia mtu mimi leo karibu nikufe.
Lakini sasa mtu anakuuliza, hebu jibu hiyo swali, unasema nini? Na ni kwa nini imefanyika hivyo? Ni Mungu tu anaweza jibu. Kwa hivyo kitu ilifanyikia Bwana Alan, hatuna jibu. Tunaachia tu Mungu, ndiye aliumba mtoto, tuletea Jambia. Na siku hiyo nimesikia mke wangu ananiambia, kwanza nikuingia kwa sikukuwa shule, nilikuwa nimepeleka wanafunzi Nyeri mchezo. Kurudi nikarudi shule around 6:30, saa 12:30 kutoka Nyeri. Kuingia mke wangu ananiambia, hey, nimekutana na mwalimu Alan anatafuta mtoto wake. Nikamwambia, nikachukua tu ni kama ni kawaida, walimu tafuta watoto wao. Sikujua, nikapumzika kidogo kutoka juu nilikuwa nimechoka. Na mwalimu anakuja nyumba yangu anakilia. Nikamwambia nini imetendeka kwani? Mtu amepiga mwenzake ama ni nini? Kumbe ilikuwa ni hii. Tukatoka mbio mbio. Na hapo mlango yangu ndio Jambia huwa anacheza na watoto wangu na watoto wengine wa walimu. Hapo kwa mlango yangu tu, na alikuwa hapo. Akatoka hapo akaenda next door. So it was painful. Painful to all of us kama Roots. Kwa hivyo pokea rambirambi zetu kutoka shule Bwana Alan. Pastor, najua time imeenda. Kuna tu mtu mmoja nataka niruhusu akuje. Is it Mr. Baraza ama ni wewe?
Nitawapea watu wawili lakini watumie dakika moja moja, si ndio?
Dakika moja moja.
Baraza, karibu.
Wale ambao wamekuja kuomboleza pamoja na sisi, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukweli wa mambo ni kwamba sisi ndio tunajua Jarvis more than any other person, si ndio? Hatuwezi kuogopa mmepewa wakati mkajieleza, alafu sisi tukose kujieleza. Tunataka tutoke hapa mioyo yetu kama pia imeweza kufanya nini? Kutulia. Tumewasikiza sana, si ndio? Kwa hivyo acha pia mimi nifuate utaratibu, ni introduce walimu. Sawa sawa. Nikifanya hivyo hata wale ambao tumeshare YouTube watasema ulifanya kazi yenye ilikuwa unafaa ufanye. Tukisema tukatekate itakuwa ni vibaya. Tafadhali mnisamehe. Wacha ni introduce walimu wote kwanza wakuja hapa. Nasema tu jina tafadhali. Walimu wote wa Roots mbele. So that tukue difference between the church and the teachers. Ya kuna tofauti. Tuanze na
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Kwa majina naitwa Teacher Cyrilla. I work hand in hand with Madam Janet. She's my colleague. We work together in the lower primary. Madam Janet, nimekuja ku condole together with you in the presence. Chukua rambirambi zangu pamoja na wenzangu kutoka lower primary. Niko hapa kwa niaba yao na tuko nyuma yako. Tunakujali sana na ndiposa wamenituma nikuje niwakilishe. Pole sana, hakuna pole ambayo inaweza kutibu moyo wako, lakini wacha Mungu wa mbinguni akufariji. Amen.
Praise God. God bless you kanisa. Kwa majina naitwa Lydia Sako. Tunafunza pamoja na Alan. Alan, pole sana na Janet. In all, God is always in the midst. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anwafula, I'm the Bursar Roots Academy, na Alan na Janet ni majirani zangu pale. Tunashirikiana kwa pamoja. Nasema tu pole na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Amen.
Alan pia aseme jina kwa sababu yeye ni mwalimu.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alan Mfala. Hii ilikuwa timu yangu na imekuwa timu ya nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. It's not easy jambo kama hili kufanyika town, wakati ambapo wazazi wako huko ushago na ifike kama leo. Mbarikiwe sana kwa chochote kile ambacho mmeweza kufanya kuhakikisha kwamba mwili wa mtoto wangu unafika nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Joseph Mwachi, senior teacher. Alan nafanya chini yangu, pia ni mwalimu wa Kiswahili. Vile alivyoeleza, ni mimi ndiye aliyekaa na mwalimu tangu shida hii itokee hadi mwisho. Kwa ukweli, mwalimu anahitaji maombi na familia yake. Kwa hivyo nimeleta rambirambi za walimu, hawangeweza kufika. Kama unaelewa, kuna walimu zaidi ya 150.
Sababu leo ni siku ya kazi, hatungeweza kufika, lakini walinituma nilete rambirambi zao kwa Mwalimu Janet na Mwalimu Alan. Poleni sana.
Kuna mmoja nisisahau.
Bwana asifiwe. Mimi nimejitenga kando kidogo kwa sababu nilitoka Roots, lakini Alan alipokuja Roots alikuwa anafanya kazi chini yangu, maana mimi ndio nilikuwa mkuu wa idara wake wa Kiswahili, na kwa ule muda ambao tulifanya na Alan tulikuwa tukifanya kazi vizuri. Kwa hivyo mimi najulikana kama ikifika upande wa kikazi Bi Julia, lakini saizi niliandikwa na serikali, na ikitoka nje ya kikazi mimi ni mdogo wa mchungaji pale kanisani kwetu Deliverance Church Nakuru. Mbarikiwe.
Asante. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Philip Shikanda Netia, natoka Kakamega County. Mimi tumefanya kazi na Alan na tunashukuru. Yangu yatakuwa mfupi. Katika shule yetu ya Roots tuko na kitu ambayo inaitwa welfare. Hii ni mkusanyiko wa wafanyakazi wote wa Roots, na kwamba Alan ni mmoja wa welfare. Welfare yetu inafanya hivi kazi. Iwapo utapoteza mtu ambaye ako karibu na wewe, huyo ni mke wako, wewe mwenyewe au mtoto wako. Hiyo ni vifo ambayo inakugusa moja kwa moja. Tunapatiana shilingi 100,100. On Tuesday tulikabidhi Bwana Alan shilingi 100,100. Iwapo utapoteza mzazi wako, mama, baba, hao peke yake, tunakupatia shilingi 50,000. Kwa hivyo sisi kama welfare, Alan tukiongozwa na Bwana Kialo, tunasema pole sana. Pole sana wewe kuwa mmoja wetu wa welfare, tunashukuru kwa sababu si wengi ambao wanaenda kwa welfare. Yeah. Alafu kwa community, mimi ni Mluya. Tunasema pole. Hamkututuma tu tufanye kazi, tuzae kule kisha tuwaletee haya. Huwa wanasema ya kwamba we went to work so that we can build home. Poleni sana, tujajenga nyumbani. Lakini kupitia kwa maombi yenu pastor siku ya leo, venye mmesikia mtoto hata kutoka venye azaliwe. Sisi ni watu wenye tumemlea huyo mtoto, walimu wote, kwa sababu kwa njia moja tutapitia pale tuseme kwa Alan fanya hivi na fanya hivi. Sisi ndio mtu tumekaa na Daniel vizuri kabisa. Kwa hivyo tunasema pole sana community. Baba Alan pole. Hamkututuma twende tufanye hivi. Na mimi nasema poleni tena kabisa. Wakati mwingine hatutakosea. Na kama kuna yale ambayo tumeongea mengi, mimi nasema ni kazi ya shetani. Kwa sababu tukijaribu kuanza kueleza hapa tutakosa kuelewana kabisa. Lakini ni kazi ya shetani. Na huyu shetani kwa siku ya leo tunataka tumkemee. Tuzae watoto nje, tuwalete nyumbani, wajenge nyumbani. Sisi twende nyumbani, twende nje tufanye kazi, tulee mama zetu, tujijenge hapa nyumbani. Hiyo ndio maombi ya kila mtu. Kwa hivyo tusameeni kabisa. Sisi kama walimu, na mimi nitakusema kama shule pia, tusamee kabisa. Tusameeni kabisa. Walimu wangekuja hapa wengi, lakini kanisa mliamua kutulimit siku ambayo tulikuwa tunataka. Ingekuwa kama sisi siku ya kazi, kama kesho tungejaza hapa mahali pote. Lakini kwa sababu kuna watoto wa watu lazima pia tulinde, tukasema wachache tukuje, wengine wabaki wakiendeleza. Unajua tena huwezi kukunywa kwa sahani ambayo unakula, si ndio? Huwezi. Kwa hivyo wengine wamelinda sahani na sisi tukuje huku pia tuwakilishe. Sawa sawa. Wacha nichukue fursa hii kumkaribisha. Hapa hamkuwa na komiti, si ndio? Si wamesema hapa hamkuwa na komiti? Sisi tulikuwa na komiti. Mimi nikiwa mmoja wa komiti. Na huyu ndiye alikuwa mkubwa wetu wa komiti. Ndio nataka kumpatia fursa hii aweze kuzungumza, atakuwa amemaliza niaba ya shule. Ni venye tulienda kando, tumekaribisha mkubwa akaanza kuongea kabla sisi wadogo tuongee, lakini mtatusamea. Asanteni sana.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina langu ni Baraza Victor, kwa kuzaliwa natoka Busia. Mimi ninafanya kazi na Alan kule shuleni. Ninataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na pia kutenga siku hii ili tuweze kufika mahali hapa. Nimesikia Alan akisema kwamba kuna mwalimu aliyekuja akamchukua Muita kumpeleka mahali faragani tuweze kuzungumza. Ni mimi, alikuwa ni mimi, kwa sababu nilikuwa kwa shughuli zangu baada ya siku ndefu hivi. Our head teacher akanipigia simu kwa sababu mimi ndio nimesimamia mambo ya chaplaincy.
Nikiwa niko shughuli za kifamilia tu kutafutia familia vile watakula supper. Teacher akanipigia akaniambia, "Where are you?" Nikamwambia niko mahali fulani. Akaniambia kimbia haraka sana. Nikamwambia nilikuwa nafanya, akasema achana na kazi hiyo. In fact I had paid, nilikuwa nimeenda kununulia mama nyanya na mboga. Nilikuwa nishalipa, niliacha huko mpaka leo sijaenda kuchukua. So what I did, akaniambia take a motorbike very fast, come. I took the motorbike, kati nilishuka hivi hata sikutoa pesa kwa mfuko, ni yeye alilipa. Tukakimbia, akanikimbiza hadi kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, he told me, "Baraza, there is an emergency." Nikamuuliza, "What's the problem?" Anashindwa kuniambia, ananishika hapo. From there akaniambia amepigiwa simu na the person in charge of pale swimming instructor kwamba kuna mtoto amepatikana kwa swimming pool. Sasa mtoto hakuwa na uniform, so ikabidi twende pale. Kufika akaniuliza, "Unajua huyu mtoto?" Nilishindwa what to say because the moment nilijua hivi mimi ninajua huyu mtoto vizuri sana because these ones are my very close friends. Nikamwambia huyu ni mtoto wa Alan. We just kept quiet, tukashindwa what to do now. Akanitoa hapo tukaenda somewhere kwa yule mwenye ako in charge of transport. Tukakaa hapo tukazungumza, na akaniambia, "Now we want to send you uende kwa Alan uweze kumwambia," kwa sababu Alan alikuwa anapita hapo. Imagine Alan ananipita, nimesimama, I know where the boy is, but nimeshindwa know how to tell him. It was very hard for me kwa sababu ninaona, najua anatafuta, nishajua yuko wapi, lakini nimeshindwa sasa nimwambie aje. This is what I did. Nikaenda nikachukua Alan. Mimi sikumwambia. Alan ananiuliza, "Is there any problem? Shida iko wapi kikazi?" Nikamwambia hapana, mimi sijui. I took him to that room, tukakaa chini, please relax, because it was not easy on my side. Then from there I gave them an opportunity because they are my heads, wakazungumza, tukamaliza, ikafanyika vile Alan alisema. Nirudi hapa, nataka kushukuru walimu wenzangu wa shule ya Roots kwa sababu immediately after this happened, huo usiku tulijisanya pamoja, tukaandamana na Alan mpaka kwa mochari. Kule mochari, kwa sababu Alan was not strong enough, mimi ndo nilijiandika as a next of kin wa huyu mtoto. So we did that. I came back, nikaita walimu wenzangu, we took an initiative, tukasema sisi hapa huwa tunaishi kama brothers, and now this is the time we have to exercise and practice that and show to the people that we are brothers. Through our head teacher and the management, tukakaa chini, tukazungumza, tukaona what to do, and we decided now we want to stand with our brother. To be honest, walimu wangu wote wa Roots Academy as a whole wameweza kusimama na Alan kwa kazi kubwa sana, because if I check my records, walimu wameweza kuchanga 166,550. Imagine for not less than one week we have been able to raise that amount ili tuweze kusaidia mwenzetu Alan. Kuna some other emergencies hapa katikati zenye zilikuwa zinafanyika na hatuna hiyo cash. Personally mimi nilikuwa namfikia director na ananitumia, kwa sababu wakati mwingine labda nataka kufanya kitu fulani na hatuna pesa. Director wakati ule pia alitupatia 22,000. Friends wa Alan waliweza pia, a few wenye tuliweza kuwafikia waliweza kutupatia 10,000. Kwa hivyo kwa jumla sisi tuliweza kupata 198,550. Hiyo ni kando na welfare. Hiyo ni kutoka kwa colleagues and friends. Ya welfare ile ni ya sheria, hiyo lazima.
If anything happens. So this one was just kando na welfare. So hiyo ndio pesa, hiyo 198,000 ndio imetusaidia kuweza kufanya kazi ile ambayo mnaiona imefanyika siku hii ya leo. Vile mmesikia, hakukuwa na any other committee, so we are the ones who decided to do that so that we can stand with our brother. Mwisho pia tukikuja huku, our director alituambia hataweza kukuja kwa sababu ya shughuli, na akasema tupeane our condolences to Bwana Alan. Na anasema pole sana, akasema anajua Alan ameingia katika mfuko, amefanya shughuli nyingi sana ambazo zinahitaji pesa. So alitutuma na condolence ambayo nataka kupatia Alan hapa through our administrator Bwana Lawrence, please come and receive this from the director, uweze kuhand kwa Alan. The director sent me with 50,000 shillings. Kwa hivyo Alan, hiyo ni pole tu ya director ili uweze kushughulikia mambo kadha wa kadha ambayo yamesalia hapa na pale, madeni ambayo umeweza kuwa nayo kwa matanga. Mungu awabariki sana.
Before waondoke, Bishop au walimu, ninawashukuru sana kama mchungaji, na ni watu ambao kitu ya kwanza nitasema wako na heshima ya juu sana. Kitu ya pili ni kwa sababu naweza kosa mahali ya kuwashukuru, naweza kosa ile ya huko shule ni washukuru. Wamekuwa wakitushikilia. Hakuna wakati nimewahi enda hata siku hiyo, kwa sababu niliandikiwa na message na Alan, nikaweza kuenda huko saa 2 hivi na nusu before mwili uende. Nakumbuka tulikutana na wewe na hatukuwa tunafahamiana, lakini wameweza kufanya kazi ambayo mimi mwenyewe kama mchungaji na mke wangu tunawaombea baraka. Na kushangaza sisi kama kanisa kuja hapa, hii magari mnaona tumekuja na wao nayo ni wao wamelipa hao. Kama si hivyo, Bwana asifiwe. Sisi tumeingia mfuko kitu kidogo sana, maana kuja hapa kurudi it's about 3000 kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Si makofi ni mazuri hapa. Tunawashukuru sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Hizo gari zinakuja more than 70,000 kufika hapa. Ninakumbuka, ninajua hiyo kwa sababu uliweza kuniambia, na sisi kama kanisa tumeweka kitu kidogo ili tufike hapa. Kwa hivyo kazi kubwa ni hawa wapendwa wamefanya. Kando na hiyo ambao umesikia wamefanya, Mungu awabariki sana. Ninataka tu before wakae, sisi kama kanisa, kwa sababu ya muda wa mchungaji wa kuhubiri, mtasema jina, alafu tutasema tu jina jina jina. Mama wako ndiye atasema kitu kidogo na mzee wa kanisa kitu kidogo sana, less than a minute, and God bless us. Ndio? Karibuni, karibuni tu. Tunawapea. Amen. Ni mwalimu wa watoto anasalimiana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Njeri. Mimi nilikuwa usher wa Daniel.
Yeah. Thank you.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Naomi Wanjiku.
Amen.
Janet ni praise and worship wangu. Mbarikiwe.
Amen. Huyo ni kiongozi wa praise and worship.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ruth Goge, ni mshirika, tunashiriki kanisa moja na Alan na Janet.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Ni Mary Muthoni, tunashiriki na Alan.
Amen. Huyo ni rafiki sana wa huyo Janet.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Eunice Jage, tunashiriki na
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Doreen Barasa, Alan na Janet, mimi ni kiongozi wao wa ushirika.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Nancy Wanja, tunashiriki pamoja na Alan na Janet.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono kama unaniona. Amen. Mimi naitwa Jane Muthoni, kiongozi wa wamama kanisani. Tumeshukuru sana vile mmetupokea hapa na mkatukaribisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Mmefanya hii kazi imekuwa rahisi, tumeshirikiana pamoja. Ruth, tunashukuru sana. Tulipofika hapo shuleni kitu saa 4 usiku, saa 3 Tulipata tayari mmefanya kazi na mkatusaidia sana. Bwana awabariki. Nikiongea naweza sema tumepoteza mshirika ambaye tuliona future yake ikiwa mbali sana. Tulikuwa tunakaa chini na tunaongeleshana, tunaambiana huyu atakuwa mtu mkubwa sana hapa kanisani, lakini yote sifa na utukufu zimrudie Mungu. Bwana awabariki.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Majina yangu ni Samuel Munge. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kusema tu kidogo, nitakusema Alan ni mwenzangu katika uongozi wa kanisa, ni mzee mwenzangu kanisani, na huyu mtoto kwa sababu tunakaa na Alan pale mbele, akitoka kwa Alan alikuwa anakuja kwangu. Kwa hivyo ni mtoto rafiki yangu. Nimempoteza rafiki sana, nimempoteza mhubiri ambaye angekuwa mhubiri mkubwa. Na pia kuongeza ni kuwa Alan ni mwalimu wa watoto wangu. Watoto wangu wanasomea katika Roots, na hata mtoto wangu aliniambia Alan ni ticha wangu wa Kiswahili. Kwa hivyo pokea condolences zangu na Mungu akupe faraja. Mbarikiwe sana.
Tuwapigie makofi mazuri wanapoketi katika jina la Yesu. Hapa niko na mtu mkubwa, na huyu mtu mkubwa ni mkubwa kuniliko, kwa sababu masaa ya kukula ni yeye anasemaga ni saa gani, kile nitavaa ni yeye anasemaga. Na Alan, unajua mimi ni reverend lakini nimevaa black na ni kulingana na maamuzi yake. So tutampigia makofi kwa sababu siku ya majukumu ya kufanya siku yake. Nataka wasalimie.
Bwana asifiwe. Naomba unipungie mkono. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Helen Muigai. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwanza nataka kushukuru kwa sababu ya Bishop na Mama Bishop kwa ukarimu mkubwa ambao mmetuonyesha. Pia watu wa eneo hili mmetupendeza, mmetuweza. Tangia tulipoingia jana mahali hapa, tumeona upendo wa ajabu sana. Nasema Bwana awabariki. Pia nashukuru hao walimu kwa kazi nzuri ambao wamefanya. Kusema ukweli, wamesimama kabisa na ndugu Alan pamoja na Janet. Kwa hivyo hata na wao waweze kupokea shukurani kwa mambo ambao wametenda. Kwangu ni machache sana kwa sababu ni muda wa kusikia neno la Mungu, lakini hata mimi ninasikia kwamba nimeguswa sana, kwa sababu wakati Janet aliweza kubarikiwa na huo mtoto, ni mimi nilimtoa hospitalini na amekuwa wa baraka kanisani. Kwa hivyo tumepoteza mshirika. Kusema ukweli, ukiona hao washirika wakihuzunika, huyo mtoto wakati hayuko kanisani, kila mtu alikuwa anajua, kwa sababu ni wale watoto ambao wako na furaha, ni lazima ajulikane ako area. Kwa hivyo tumepoteza, lakini tuseme nini kwa familia ya Janet na Alan? Neno la Bwana linasema ya kwamba kuna wakati Yesu alisema ya kwamba amani na waachia ni amani ipitayo mawazo ya mwanadamu. Amani ya Kristo ikitawala ndani yenu, mtaweza kukubali jinsi Bwana amefanya. Na wakati mmekubali, hiyo ndio itakuwa njia ya kuponya kwa mioyo yenu. Kwa hivyo mbarikiwe sana kwa wote ambao wameshikilia kila jambo. Nasema Bwana awabariki. Amen.
Tumpigie makofi jamani. Ni wakati wa neno, lakini nimeambiwa kuna MC.
Familia ambayo imepoteza mtoto wetu kiongozwa na Alan pamoja na Janet na familia yote kwa jumla, marafiki ambao wametoka Nakuru, walimu wa Roots ambao wameonyesha upendo mkubwa sana hapa, pamoja na kanisa ya Alan na watu wote wa Sikhendu, nasema pole. Mchungaji ambaye amenipa mic, sisi naye hata kama mko na huzuni, sisi kama wazazi wa Alan pamoja na Janet tuko na huzuni naye pia, kwa sababu sisi wakati huyu kijana alikuwa naoa wakifanya harusi, Tulikuja hapa tukiwapatia zawadi hawa wazazi ambao wamekaa wakiwaombea baraka. Wakati kitu kama hii inatendeka kwa mtoto mdogo, sisi kama viongozi kanisa ya huku na majirani tunashtuka. So sisi hatuna mambo mengi. Kwa hiyo wote leo nimesema tu mchungaji, niombe ruhusa, niko nakimbia kale hapo Kabiefu. Na mchungaji, mimi ni kwangu tu hapa, we are just neighbors with this family. Nataka kuambia tu Alan, ujitie moyo. Hatuwezi tukaongea tukapita hapo, kwa sababu sisi tunajua kwamba swimming pools inakuwa na management. It normally have management. Na hiyo ni lazima sheria ichukuliwe, kwa sababu sisi hatutasema tu ya kwamba mtoto aliingia kwa maji, alipitaje? Alipitaje? Swimming pool, mchungaji, inakuanga na management na inakuanga na mtu mwenye anakaa hapo, mwenye anakata hiyo swimming pool, mwenye ni expert. Hata kama mtoto alitereza kuanguka, huyo mtu angeingia maji atoe mtoto kabla haijatendeka. You cannot take it for granted. Ati tutanyamaza tu? Hapana. Unajua tumekuwa na baba yake, huyu ni baba yake, the former principal. Alikuwa anasema kwamba tulikuwa tumesema kwamba Alan hasirudi Nakuru, but kwa sababu ya hii upendo yenye hawa staff wameonyesha, tunasema kifo inaweza tokea mahali popote, wacha Alan arudi tu. Hiyo upendo pia yenye imeonyeshwa na hawa staff ya Roots ni upendo mkubwa sana. Sisi tuko na maakademi tunafunza watoto, lakini hata director kutoa 50,000 na yote nje wamefanya sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Na mchungaji waje tuseme ukweli. It's not easy. Hao walimu na staff, sisi naye kama huko vile mnaendelea kutuombea, hata sisi tumeombea pia. Na hata kanisa. Mimi sitakuwa na mambo mengi. Tumekuja kuhuzunika. Unajua kusika mtoto kama huyu, na mimi kwangu awe mtoto tajiri, maskini, huwa anatendi matanga. Mtoto huyu ndio malaika, angekuwa kesho kiongozi. Hata Wongela umeona tu matanga yake imekuwa, angekuwa kiongozi. Yes. Nataka kumalizia hapo nikipeana pole yangu ya shilingi 5,000. Mungu wa amani aweze kumbariki.
Na ni rafiki yangu sana, maana anakujaga mahali nimewekewa kiti na tunakuja na nisalimia, anatoka. Na ni mtu ambaye alikuwa anaangalia sadaka kama watu wameangalia. Kanisa wana msi, mnajua watu wakitoa sadaka ni lazima aende angalie mumetoa nini, kwa sababu alikuwa na haki ya mtumishi. Bwana asifiwe. Tupigie makofi kwa sababu alifanya kazi nzuri. Na angeangalia alafu aniangalie hivi anajua wewe mchungaji leo. Bwana asifiwe. Yesu ni mwema kwa sababu ni mwaminifu. Tunasema ya kwamba alale salama, lakini sisi tulio hai tujifanyie kazi ya mioyo, kwa sababu siku itafika na wewe utalazwa kama vile tunavyosema na mambo yako isemwe. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa wanaweza tolewa ushuhuda, tufunge hii maombolezo, matanga na watu waende nyumbani, maana historia yako ambayo umeandika haiwezi someka. Bwana asifiwe. Lakini ya mtoto huyu inasomeka. Bwana awabariki sana. Nataka tu kunenea watu, mimi sitaki watu, sihubiri watu waokoke, sababu mumehubiriwa sana muokoke. Kwa hivyo hapa sitahubiria mtu aokoke, kwa sababu kuokoka ni yako. Mimi nimekuja kutia watu nguvu mioyo yao, niwaambie ya kwamba hata kama iko hivyo, kuna Mungu mbinguni. Haleluya! Kuna nani? Kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Haya, naona machozi ambayo imemwagwa, huzuni ambayo iko kwa mioyo, kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno ambalo ninakuja kuleta ni la kutia watu moyo. Amen. Ninataka uweze kunisomea maandiko na nitasoma maandiko mingi, lakini nitahubiri. Mimi huwa ninahubiri masaa mingi kuliko wote kwa sababu masaa yangu ni 12, ukitoa masaa 11 na dakika 30. Sasa hiyo mimi ndio ninahubiri. Bwana asifiwe.
Nitahubiri hiyo kwa sababu ninajua ya kwamba itaingia kwako. Sasa kama wewe ulikuwa utakia asubuhi masaa 12 toa 11 na dakika 30, unibakishie ingine mimi ndio nitahubiri. Hiyo ingine yote ni yako. Utanisomea neno la Bwana 5 verse 1 and 5. Start from Psalm 34 verse 19.
Zaburi 34 laini yake ya 19. Biblia inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amen.
Amen.
Romans chapter 5 verse 3 to verse 5. 5 verse 3 to verse 5.
Romans chapter 5 verse 3 to 5. Biblia inasema, wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini hayalishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Psalms 125 verse 1 to 5.
Psalms 125 verse 1 to 5. Biblia inasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatingizika, wakaa milele. Kama milima ilivyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Ee Bwana, watende mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilipopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli.
Amen.
Amen.
May God bless you as you listen the word of God. Nimesema ya kwamba ninakuja kutiana moyo kwa sababu dunia ambayo tunaishi ni lazima ukae mahali ambapo huwezi toshereka. Ndio mwenzako, kama umetoshereka wewe uko na bahati. Na kama uko na bahati na uko na shamba, uniitie title deed, wewe utoshereke, mimi nikuje na title deed. Lakini kama uko haujatoshereka, unahifadhi title deed isichukuliwe. Kama haujatoshereka, unafunguaga biashara. Kama haujatoshereka, unaendaga kazi. Kwa hivyo hapa hakuna kutoshereka. Bwana asifiwe. Na katika hali hiyo mwanadamu anahitaji mtu wa kumpa. Endelea, kesho iko. Bwana asifiwe. Endeleeni, kesho iko. Maana afflictions are many, bado huwa zinakuta mwanadamu. Bwana asifiwe. Na neno likasema hivyo kwa sababu liko na ukweli, maana hilo neno ndio kweli, na kama liko na ukweli na ni kweli, ni lazima liseme ukweli kwamba utakutana na shida zako. Lakini katika hizo zote neno la Bwana Paulo akasema hizo zote ambazo utakutana nazo, Alan na Janet, mfurahieni Bwana kwa sababu katika shida hizo, haleluya, zinafanya uwe mtu thabiti, mtu very strong. As you live, unakaa maisha iliyo strong. Haleluya. Kwa sababu kama hujaichapwa hujui uchungu. Kama hujaifiwa huwezi sema ninajua kile unapitia. Lakini ukimaliza kufiwa unasimama kesho, ukikuta mtu amefiwa unamwambia jitie moyo, maana jana nilikuwa na sasa nimesimama. Haleluya. Kuna mambo inakujaga na haiambiagi mtu ikuje. Ukiuliza hawa wanasema haiko Hawakuambiwa mtoto anaenda. Anagoga sita ya uji alafu anatoka nje. Jambo ambalo haukuwa unafikiria, lakini kwa sababu mwanadamu ndio huwa anakutwa na majaribu, inakuja kwako. Bwana asifiwe. Nilipokuwa ninahubiria watu pale kwa mahali ambapo tulikuwa tunaenda kwa maombolezo, niliwaambia hata paka yako inakuleteaga majaribu. Ni wamama wangapi hapa wameua panya, paka, kwa sababu ya kumwaga maziwa ya mtoto? Bwana asifiwe. Ama anagoga mtoto vibaya kwa sababu ya kukosa kwenda mahali alikuwa anataka aende. Anajuta kwa sababu ya kumuumia. Mambo ni mengi na inakutaka mtu kila saa hii. Hata saa hii uko hapa, kuna watu ng'ombe ziko kwa shamba la wenyewe na utaenda kesi ukitoka hapa, na hatuwezi zuia, maana haya ni majaribu ambayo inakuta mwanadamu. Bwana asifiwe. Na uko unafanya vizuri, hata Mungu akiwa mbinguni anajua umekuja hapa kutiana moyo, hakuna shida, lakini shetani yako kwako hawezi kosa kwa sababu unafanya vizuri. Hapana, anafanyaga hivyo kwa sababu mwanadamu ni lazima apitie changamoto na mambo ya kumfanya moyo wake udhike. Lakini nimekuja kusema kuna Mungu mbinguni, wakati ambapo umekuwa umeudhika, anasimama upande wako. Haleluya, haleluya. Tuko na kizazi ambacho hakitaki kuona changamoto na mabaya. Akiona kidogo anaangalia kamba ya kuninyonga. Nataka kuondoa kamba zote, maana kuna jibu na jibu liko na Bwana. Wakati wa changamoto utakapoisha, utakuwa mtu ambaye akona very strong. Bwana asifiwe. Hebu nisemee hiyo kitu na Kiswahili, udhabiti. Bwana asifiwe. Paulo akasema wakati umepatwa na majaribu, furahia hata wakati huo, maana after that problem the result will be that you will be strong. Haleluya! Haijakuja kukuondoa, haijakuja kukuondoa, maana mpango wa Bwana ni mpango ulio sawa na ni mpango ambao it is to bring a good future for you. Haleluya! Bwana asifiwe. Hata saa hii the Bible says in the book of Jeremiah chapter 29 verse 11, the plans that I have for you, Alan and Janet, it is not to harm you, but I have a good future for you. So don't panic. There is God in heaven. Anakushughulikia, anakuambia after kubury your child, tomorrow I will stand with you and now you'll be stronger than today. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo leo inaweza kuwa unaonekana uko na chini, lakini sema kama mtumishi wa Mungu, ukiniona chini nitasimama. Haleluya. Hata kama unajua watu ubaya wao, na si mimi ni wewe, ubaya wako ni kuona mtu akiwa chini, lakini wakati wa kusimama hujuaji, na unakanga na historia ya kuanguka, lakini ya kusimama hujui. Soma kesho, kwa sababu ni ya Mungu, huwa anasimamisha. Siku ya leo wako chini, kesho watasimama wakiwa na watoto nyuma yao, wakienda kanisani, wakisomesha na wakiletewa mali na watoto, kwa sababu jana haiwezi hold our tomorrow. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni mambo ambayo inapita, lakini inafanya wewe uwe na udhabiti wa moyo. Paulo akasema hivyo. Sababu ni hii, there is power that comes from heaven, the power of the Holy Ghost, ambao huwa anamwagilia watu ambao wametingizwa, hao ambao wamepitia haya majaribu. Roho Mtakatifu msaidizi huwa anashuka, anakuja kutia huyo mtu moyo, maana yeye ndiye msaada wake. Kanisa la Bwana, semeni amen. Let Roho Mtakatifu. Salimia mwenzako high five, mwambie Roho Mtakatifu huwezi muona. Na Roho Mtakatifu ni rafiki asiyefanana na mwanadamu. Maana wanadamu ni kama wale wa Ayubu. Wanakujaga wakiangalia shida imeingilia wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anajuaga shida ikikuja na kuaga na jibu. Haleluya. Ayubu aliweza kumaliziwa kila kitu. Na hata si kila kitu, watoto wote, mali yake yote akapitishiwa na marafiki. Na ninakwambia uangalie marafiki wako vizuri. Wengine wanaweza angalia hivi na umeonwa hapa na waanze kukupigia tu message twingi twa kukutia moyo, lakini si kitu ingine, ni ile bahasha wame. Wachana na marafiki, kubali Roho Mtakatifu ashuke kwako akutie moyo, maana marafiki huwa wanaona, lakini Roho Mtakatifu anakuaga hapo. Ama si kweli? Na rafiki akikuja na wewe anataka kitu kutoka kwako, lakini Roho Mtakatifu anakuambiaga ni uwepo wa mwana umeshuka, ni nguvu za kiungu zimeshuka, ni neema ya kipekee imeshuka, ikutie moyo uweze kuinua mguu uende hatua ingine, utoke jana uingie kesho, na miaka yote uenende na Bwana akiwa anasema you are more than a conqueror in Christ Jesus, because there is no competition. The Lord Jesus has already fight for your battle. Hallelujah. Hapa kuna mtu anaweza okoka na hiyo? Si niliwaambia siwezi hubiri ya kuokoka, kwa sababu hapa hakuna mtu anaweza okoka kwa sababu ya hiyo, lakini hiyo ni ukweli. Amen. Katika changamoto kama hizi tunahitaji Roho Mtakatifu, na ndiposa Daudi anasema hivi, kama vile Yerusalemu imezungukwa, sikusema haina maadui, sikusema watu wamehama, sikusema maadui wamehama, lakini kama vile imezungukwa, hivyo ndivyo Bwana Mungu amezunguka watu wake. Pigia Bwana makofi mazuri, kwa sababu hata kama wewe ni mgonjwa, kuna ukuta umekuzunguka. Hata kama uko na shida, there is a hedge around you that the Lord is there to fight for your battle. Hallelujah. Mungu ako hapo. Umezungukiwa. Umezungukiwa. Haleluya. Umezungukiwa. Kuna kuta hapo. Hata wakati huo unalia, kuna kuta hapo. And the Lord is telling you, I'm still with you. I'm still with you. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema in the book of Isaiah, hata kama unapitia kwa moto, si kwamba moto haiko, moto iko, lakini utakapokuwa unatembea katika huo moto, I'll be still with you. Nitakuwa na wewe hata kama kutakuwa na nini, hata mafuriko itakapokuwa inakuja, I'll be still with you. Hallelujah. Hiyo sikusema utatolewa. Hii, hebu nikuletee ufunuo. Utakuwa unaingia na pamoja na yeye, maadui wanakuweka kwa moto, alafu wakiangalia wanasema, si tulikuweka ukiwa mmoja, ninaona watu wawili. Kumbe watatu, wawili alikuwa pamoja na wewe. Anashukaka, anakuja anasema, hauwezi ungua, mimi nitaungua kwa sababu yako. Hauwezi kufa, mimi ndiye nitakufa kwa sababu yako. Kanisa la Maombolezo, nataka kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba hatuyuko peke yetu, tuko na msaidizi, na katika shida zetu tutaingia pamoja na yeye. Tutaingia pamoja na yeye. Janet hayuko peke yako. Ndugu Aaron hayuko peke yako. There is God walking with you. The Lord is walking with you. Hata wakati kama huu, ninakuambia ukweli, kuna mtu angepata jambo kama hili, wote wakufe pamoja na mtoto.
Lakini wewe umesimama kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya! Ni wangapi wamekufa kwa sababu ya mtoto kukufa? Lakini neno la Bwana linasema Mungu huyu hawezi tujaribu na majaribu hatuwezi. Ni mwaminifu kiwango ya kwamba anajua unaweza hii. Haleluya! Wapendwa, kwa sababu dakika zangu zile ninahubirigi zimebakisha 5. Nataka kuwaletea kahistoria kadogo. It is a story ya boma moja ambayo ilikuwa ya ghorofa ilichomeka na kukawa watu ndani. Na mnajua ghorofa ni lazima kuwe na the ground floor, the first floor and second floor. The apartment had 6 floors. Bwana asifiwe. And the ground floor ikaweza kupata moto, ikashika moto, na kulikuweko na watu wengine. Sasa na watu wote wapendwa wanapitiaga wote, hata wa ghorofa ya 6 ni lazima wapitie ground floor. True or false? Si ni kweli? Sasa na kumepata moto kwa ground floor. Hawa watu wako shida, wako na shida, na kila mtu akaanza kutafuta mahali ambapo anaweza pata usaidizi. Na usaidizi haukuwa uende chini, ulikuwa upande juu, kwa sababu huko ndio kunawezekana moto haijashika. Hebu nikuambie ukweli wa nyumba ya ghorofa inapochomeka, the more it become weaker. Bwana asifiwe. Na majirani wakaja wakaanza kusema nyumba inachomeka, na wale walio ndani wakasema tusaidieni, tusaidieni. Na kukawa watu na bucket na maji, lakini haikuweza kusaidia kwa sababu ghorofa moto ikipanda hakuna mtu ambaye anaweza rusha maji afikie ghorofa hiyo ingine. Kwa hiyo watu wakaanza kupanda, wakaingia ghorofa ya pili, wakaingia ya tatu, and the more wanapanda, the more nyumba inakuwa na uzito, kwa sababu wanapanda juu na kilo zao, nayo chini inaanza kuwa wika. Lakini kukawa na mtu ambaye hakujulikana na hakuonekana, akapiga simu akasema ya kwamba katika mji fulani kuna nyumba inachomeka na ndani ya nyumba kuna watu. Haleluya! Watu wakaanza, serikali ikaanza kutafuta ni mbinu gani ambayo sisi tukienda huko tutaweza kuwasaidia. Wakaona ya kwamba hata kwenda na matrakta na maroli hawatasaidia. Wakapanga the head of the state, they plan to bring an helicopter which will save them more and better than anything else. Na helicopter ni lazima itoke mbali. Hapa hakuna helicopter. Hey, kama ama iko natokaga mbali. Msaada wetu unatokaga mbali. Msaada wetu unatokaga mbinguni. Haukuwaje hapo kwa neighbor, haukuwaje hapo kwa jirani, unatokaga mbinguni. Na ni lazima kuwe na mawasiliano ya mtu ambaye anajua kuingia huko. Ni lazima kuwe na mtu ambaye anajua kuingia huko mbinguni. Mbinguni si hapa. Na Mungu hapatikanaji. In the book of Isaiah chapter 45, the Bible says verse 15, that God lives in a secret place. Hapatikana, Mungu hapatikanagi na hiyo maombi yako ya kuombea watoto kwa chakula. Ukiombea ugali ndio unaombea mtoto. Hapana, inakulazimu uingie mahali deep. Kutafuta Mungu hapatikanagi hapo. Hata Yesu Kristo anasema lisali moja ni la mtu asiingie kwa majaribu. Si ashida. Kuomba lisali moja ni mtu asiingie kwa majaribu. Anakuta wale watu ambao walikuwa wanaomba na wao, anawauliza hata lisali moja hamwezi omba msiingie majaribu. Kwa hivyo 1 hour, kama wewe uko hapa na Mkristo na unaombaga maombi ya 1 hour, ni majaribu uingiangi ndani yake, lakini hauna ushindi.
Is it biblical? Iko kwa Biblia? Ni mimi nimesema? Na ya chakula kwa sababu haiendi dakika 3. Ni Mungu bariki chakula hii. Na wengi wanasemaga ilikuwa imebarikiwa asubuhi. Ninataka iwe kiwango shule nzima. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka kusema hivi. Wakati ilifika kiwango ya kwamba ghorofa ya tatu imefika, watu wakaanza kujiuliza tutashinda aje na tutaokolewa aje? Some of them started throwing themselves to the ground. Bwana asifiwe. Ili waokoe maisha yao. Wakiwa ghorofa ya tatu, anaruka ili aweze kuokoa maisha yake. Akianguka chini anakuwa kiwete, na kama si kiwete anakufa. Lakini kukawa na mtu ambaye amepaswa habari, anasema ngojeni, there is an helper coming. Kuna ndege inakuja, msijirushe tena, ndege imetumwa inakuja. Usijirushe, kuna ndege inakuja na watoto. Kuna ndege inakuja na baraka. Usijirushe wakati uko kwa shida, usijirushe, usijiue, usijirushe kwa mto. Kuna ndege inakuja na mwenye ameituma, it is the head of heaven. Watu wakaanza kujirusha, wengine wakaambiwa hapana, usijirushe. Hawana tumaini, hawaoni kama wanaweza fika kesho. Kujirusha ndio wanaona kama ndio itawasaidia. Lakini wale ambao walijirusha wakafa, wengine wakaenda wakaenda mpaka ghorofa ya sita, nayo helikopta ndio ilikuja ikapaa juu ya ile nyumba ili watoto wake waanze kurudi. Kuna helikopta inakuja. Mpendwa, usiogope, Bwana Yesu anatumana. Hata kama uko kwa shida gani, hata kama umefiwa, Yesu ametumana na ametumana na helikopta ambaye itakuokoa na iokoe jamii yako. Nakuja kuwatia moyo, niwaambie Mungu anashughulika mbinguni. Unaweza kosa kuona akishughulika kwa sababu Roho Mtakatifu haonekani. Sisi ndio tunaonekana tukikimbia hapa na pale, lakini Roho Mtakatifu haonekanaki. Lakini wakati na siku ikifika, helikopta itafika na utaenda kulaki mtoto wako akitoka university, utaenda kuwakilisha mtoto akitoka bibi, utaenda kupeana msichana akioleka, kwa sababu wakati helikopta itafika, ndugu Aran, utashangilia Mungu. Dada yangu, utashangilia Mungu. Kuna watu wengi tumepoteza, lakini hawakuweka tumaini lao.
Tupigie mhubiri tena makofi, kwa sababu tunataka tuombe, sio? Ni kweli? Hebu niulize hawa wachungaji wakuje mahali hapa tunapoomba. Hebu tusimame juu, watu wa Mungu kwanza, baada ya neno, alafu tuombe vile vitu ambavyo ameweza kuvisema, na pia itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Baba Mungu, nasema asante. Baba Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante e Bwana kutunenea neno hili. Asante Bwana kuwaleta watu hawa katika mji huu e Mfalme. Na Bwana umefanya crusade mahali hapa, na mmoja wao asitoke kama hili neno Baba alijamuingia. Baba, kutana na mioyo zao, kutana pia na maisha yao, kutana pia na mahitaji yao. Wengine wako mahali hapo wamevunjika mioyo, wengine Bwana ni wagonjwa, wengine Bwana ni wadhaifu, wengine wamevunjika mioyo, lakini wewe ni Bwana wa matumaini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuza e Bwana kanisa lako, kuza e Bwana watu hawa, kuza Bwana nyumba zao, kuza pia na miji zao, ili Bwana Yesu upate kuwaponya wasiokujua wewe e Bwana, wakujue kama Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninasema asante. Tunatabiri uponyaji, tunatabiri ushindi juu ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu, na Baba wapate kupona katika jina la Yesu, kwa Sema asante, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Bwana, ponya mioyo hizi, ponya pia na maisha yao, ponya pia na familia zao, ili Bwana wakujue, maana wewe ni mwamini. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya mhubiri, asante kwa ajili ya kutunenea, maana Bwana umekuwa mwaminifu. Tunasema asante, maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Asante mwana aliye kama wewe, oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, oh, hakuna Mungu mwingine Bwana aliye kama wewe, oh, hakuna mwenye uwezo aliye kama wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine Bwana aliye kama. Karibu Pastor Francis. Thank you Jesus.
Amen.
Asante Bwana. Thank you.
Tutaamini kwa pamoja na wewe uamini pamoja na sisi ya kwamba hiyo mchanga haitapanuliwa tena kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya mtu ambaye hajafikisha umri wa kufa, katika jina la Yesu.
Bwana Mungu, tunapoomba maana Bwana wetu katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana wetu, Bwana Mungu.
Baba wetu na Mungu wa mbinguni, wewe mfalme na Mungu mwema, wewe muumba wa mbingu na nchi, mikononi mwetu tumeshika mchanga ulioiumba, ambayo ni kazi ya mikono yako wewe Bwana, alafu ukatuumba tukakaa kwa huu mchanga, na kwa sababu ya dhambi zetu ukasema ya kwamba mtu atakuwa anamezwa na mchanga huu.
Asante Bwana wetu wa ajabu, tunakuomba maana wewe ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu wa ajabu, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, Bwana Mungu ya
Na sasa Jehova Mungu, kwa sababu ya ahadi zako ya kwamba lolote tutaomba kwa jina lako Bwana wa mabwana utasikia.
katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Ya Bwana Yesu wa ajabu, tunakuomba e Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Mikononi mwetu tuko na mchanga, na hii mchanga tunaifungua masikio, isikie sauti hii, isikie maombi haya, isikie kile tunasema kuanzia leo, kuanzia leo, ya kwamba tunaifunga, ya kwamba tunaifunga, haitapanuliwa
Bwana Yesu wa ajabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba unabii wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you Jesus.
toko katika jina la Yesu.
Yesu.
Si kwa sababu Bwana sisi ni wenye haki sana, kwa sababu ya uaminifu wa neno lako linalosema umetupa funguo ya mbingu na nchi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Bwana, tunachukua hiyo funguo na mamlaka umetupa kufunga Bwana huu mchanga kufunguka kwa ajili ya mtoto na kuombea watoto walioko ambao wamezaliwa na wale ambao watazaliwa wakaweze kukua kulingana na mapenzi yako, wakaweze kukua kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mchanga sikia, wewe mchanga sikia, kuanzia leo, kuanzia leo katika boma hii tumefunga kifo ya mtoto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Milango iliyokuwa imefunguka ya kifo yote tumefunga, yote tumefunga katika jina la Yesu, na kuachilia upako wako Mungu na jina lako likatukuzwe.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Bwana, utakapofanikisha hili, utukufu wote ni wako.
Yeah.
Sisi tumenyenyekea na kuomba Bwana, tusijione, tukuone wewe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu tumeomba.
Amen.
Jina la Yesu.
Asante.
Kwa nguvu na uweza wako, ni wewe uliona ya kwamba mwanaume na mwanamke watakuwa wanazaa watoto, na kwa nguvu zako unadumisha na unakaa na hao watoto wanakuwa wanaume na wamama.
Asante. Yeah.
Jehova, kwa jina la Yesu, maana wewe unatusikia twaomba, sikia maombi haya, sikia kilio chetu, sikia haya ambayo twakuomba.
Yeah. Yeah.
E Baba, ushuke kwa hii familia, ukubali sasa Bwana wazae watoto wa kike na wa kiume ambao wataishi, ambao watanenepa, wasio na kasoro ya mwili, wasio na shida ya mwili.
Yeah. Yeah.
Kuanzia leo wabariki, bariki tumbo ya huyu mama, bariki Bwana mume huyu, tunawabarikisha Jehova. Na kuanzia leo Bwana, tunaomba ukatangaze pamoja na sisi, hakuna mtoto mwingine, hakuna mtoto mwingine ambaye Bwana wa mabwana atakufa Kulea watoto, kusomesha watoto na kuwaona Bwana na kuwafundisha njia zako. Tumewabariki kama watumishi wako na kuwaombea Baba, wakapokea hiyo neema, wakapokea hiyo nguvu. Kila mtoto ambaye atazaliwa na hawa akawa baraka, akakawa na baraka, akasome, akaweze kuwa mtoto ambaye atapendeza mji na hata nchi na hata wazazi na watu wote wa familia.
Amen.
Tumewabariki Bwana, tumewabariki Bwana, wabariki Jehova, hawa wanastahili baraka katika jina la Yesu.
Yes. Asante Bwana.
Wafute machozi kuanzia leo na wape Bwana. Tunaona huyu mama yeye ni mjamzito na Bwana wa mabwana, hatuwezi jifanya hatuoni, maana tunaona. Tumefunika hao watoto katika jina la Yesu. Pokea kufunikwa kwa Bwana. Hakuna chochote kitafanyika. Tumelaani mapenzi ya shetani, tumekataa na tumecancel. We cancel every plan of the enemy from now henceforth in the name of Jesus. And we declare with a divine voice of God that all who you give.
In the name of Jesus. Yeah.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. I'm going to read the eulogy of baby Javier Daniel Wafula, okay? Firstly, birth and health. Baby Javier Daniel Wafula Wanjala was born on 4th August 2024 at Nakuru Level 5 Hospital to Alan Wanjala and Janet Nelima. He remained healthy until 6th May 2026 when he developed a fever and was admitted to St. Joseph's Mission Hospital, where he was treated and discharged on 9th May 2026. Secondly, death. Javier Daniel continued to enjoy good health and the company of his peers until 23rd May 2026, when he sadly passed away after drowning in the swimming pool. We thank God for every precious moment we were blessed to spend with you. You taught us how to love deeply, care sincerely, and appreciate the gift of life. Though you are gone from our sight, your memory will never leave our hearts. Son, dance with the angels in eternity. Thirdly, a tribute from Father. To my dear son, thank you for the love you gave so freely. Thank you for the love you brought into our family. Though I can no longer hold your hand, I will hold you in my heart for the rest of my life. You are deeply loved and you will be deeply missed. Rest peacefully, my son, until we meet again. Lastly, a tribute from mother. To my beloved son, thank you for allowing me to experience the joy of being called a mother. Your smile, laughter, and love filled our family with happiness. Though your time with us was short, the memories you left behind will remain in my heart forever. Rest peacefully, my son, until we meet again. May your soul rest in eternal peace. Thank you.
Kanisa tukufu, andalizi ya Bishop Mathayo na waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Amen. Nasema asante. Yale yametokea, yametokea kwa kijiji chetu na tunasema pole. Sisi wana kijiji ndio tumepata hasara kwa sababu tumepoteza mpendo wetu. Hiyo mtoto ni wetu. Miti kama naanguka napika watu wale wako karibu. Na hii mtoto angekuwa mkubwa angesaidia sisi wanakijiji hapa. Akiona mtoto wangu, akiona mimi, angenipokea mapema akiwa Nairobi, hata akiwa England atanipokea mapema. Kwa hivyo sinasema poleni. Alafu wanakijiji, naomba tu muendelee kukuwa na ukarimu namna hiyo. Mahali kuna matanga sekaleka mulalata, fika pale, pepa kaunga, pepa kamasiwa, pewa kakuni, pewa chochote upeleke kwa matanga. Hii wageni wote wanakuja kwa sababu ya sisi, na sisi ndio tunawakaribisha, tunasema asante. Na mtoto wetu Alan tunasema asante, umetuletea sifa mzuri sana. Bila wewe wageni hawangejua hapa kutoka Nakuru, walimu hawangejua hapa, sifa yako huko ni mzuri. Pastor angejua hapa, sifa zako ni mzuri. Na tunarudishia sifa kwa Pastor Mathayo, alikufunza mzuri, ukaniletea wageni Alikufunza mzuri na ukafuata masharti zake. Masharti zake zimeleta matunda. Wageni wametukaribisha, umekaribisha wageni ukakuja na hawa ukatufikishia hapa. Tunasema wageni wetu mbarikiwe, asante sana. Endelea kukuwa na umoja na wewe nini kijana yetu mwalimu, endelea kukuwa na hiyo upendo. Utuletee wageni kama vile umeletewa. Kwa hayo machache, mbarikiwe. Amani.
Ni wa nani? Wa Vitinyu. Kumbe ni Bwana, pole sana, samahani. Asante.
Kanisa takatifu la KG, wana matanga wote, ndugu yangu Alan na watu wa Sikhendu, Bwana asifiwe. Pastor Francis, Bwana asifiwe. Asante kwa hiyo baraka. Sasa mimi naitwa John Collins Ngaira. Mimi huyu Alan na kina Wallace naweza sema tumelelewa pamoja. Nakumbuka kama mamangu angefanya makosa anipeleke kanisa ya Catholic wakati alikuwa na mimba, mimi ningekuwa mtu ya KG. Sababu ni hii. Unaona, wakati tunahamia Bapton nilikuwa nashiriki na kina Wallace na nilikuwa napenda huko juu babake alikuwa na gari na alikuwa anatubebanga. Si ni ukweli? Wallace anaweza witness hiyo. Tulikuwa nabebwa tunaenda paka naye kwa kanisa kule. Sasa ni watu nimegrow nao. Bandi mambo nanga balisumuke. Naona abesomuke ni kweli. Babangu kema hapa ndiye ananilea huko kwa Catholic. Nimelea vijana yake, saa hii ninakuja askofu, saa hii mimi naye ni askofu, naeneza injili ya Bidinyu kwenda kwa bunge. Wakati huo unaeneza watu beta mbinguni, mimi naeneza ya Bidinyu kwenda kwa bunge.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni. Jukumu langu ni moja tu, kutoa shukrani. I want to give a vote of thanks. Na shukrani zangu kwanza, na hizi shukrani ni kwa niaba ya familia ya ndugu yetu Joseph ambapo tuko leo. Kwanza tunataka kumshukuru Mungu kwa neema yake. This is one of those sessions, funerals, imeenda very smoothly. Can say so from Saturday when we got the news to today, milango imekuwa shwari. We thank God, we acknowledge. Haingefanyika hivyo kama angekuwa Mungu. Asante sana Mungu wetu. Pili, tunataka kushukuru kanisa la KAG, kanisa ambalo lilikuwa kanisa la ndugu yetu, kanisa la Alan, both Nakuru na huku nyumbani. Asanteni sana, baraka ziwarudie kwa ile kazi mmefanya. Mmefanya kazi kubwa sana. The next thanks goes to the Roots community. Asanteni, asanteni. We have received the message as the family. Hata mkirudi huko, tafadhali rudisha shukrani kwa walimu, all the staff, all the community of the Roots Academy, na pia kwa director wenu, mwambie tumepokea hizo shukrani na mrudishieni kwa ile maneno alitufanyia. Marafiki za Nakuru, tunajua pia apart from the church, apart from the teachers, kuna marafiki ambao walitembea na mtoto wetu Alan. Asanteni, asanteni kufika Sikhendu, baraka tele kwenu. Tunafika huku nyumbani na tunataka kuwashukuru kwa njia maalum familia. Asante Vasonge nende Vatundui, Vatundui, si ndio? Asanteni sana kwa kuja hapa. Hii haingefanyika kama hamngekuwa hapa. Asanteni kwa wale wote walikuja kutoka kwa Vatundui, Vasonge, tumeona hata wahocha wetu. As long as you come from this side of the family, wewe ni Msonge, hata kama ni wewe unaita huku kwa mjomba. Asante sana, na tunamshukuru ndugu wetu mkubwa Ronald, asante kwa kurepresent Basonge hapa. Shukrani sana. Nikimalizia, mama anakaa na watu hapa na hao ndio majority. Tunawashukuru sana. Haya ni matanga ya mtoto mdogo, lakini tumefurika. Hii ni baraka kutoka kwenu, inaonyesha mnakaa na mama yetu vizuri. Asanteni jirani, asante, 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 asante sana jirani. Tumekuwa hapa kwa harusi, mmekuja kwa wingi. Kwa matanga kama haya mnakuja kwa wingi. Mungu awabariki sana. Majirani tumeshukuru.
Kwanza huyu
Mbele. Alafu, where is Emily? Emily, where is Emily? Emily was here. Emily ako wapi? Where is Emily? Alikuwa wapi? Oh, aje huku pia. Hawa wasiogope, mnaona hawa ni watu mambo yao walimaliza, hatuwaweki kwa soko, wanakuja tu kusalamia. Hawa kila mtu ana kwake hapa. Lakini nawapenda, ni watoto ambao wanasimama na familia hii. Waseme tu majina na wanaenda kuketi. Jina tu kuanzia hapa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rose Wafula, shangazi ya Alan. Alan, pole sana. Barikiwa.
Alafu huyu nimesema watoto wa vyombo, lakini huyu ni mtoto wangu. Wacha aseme jina lake.
Bwana asifiwe. Jina ni Emily. Ningependa tu kuambia ndugu yangu pole na dada yangu Janet, Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Jambo, mimi naitwa Titus Omalo. Mimi hapa niko mjomba. Kwa hivyo ningependa tu kuleta rambirambi zangu na familia yangu. Alan, pole sana, tutakuombea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Audrey Wamalwa, huyu ni ndugu yangu mwenye ametoka. Hapa ni kwa mjomba, na ningesema tu cousin pole na shemeji, poleni sana. Mbarikiwe.
Huyu ni my sister in law.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nangu ni kusema tu pole Alan, najua ni uchungu, ni vigumu. Mungu mwenyewe akutie nguvu. Kwa majina ni Irene Minza.
Bwana apewe sifa. Ni Celestine Sabina. Hapa ni kwa mjomba yangu, kazini yangu pole, pamoja na shemeji Maimo Nikapole. Kafarijika katika Bwana. Barikiwe sana.
Alafu mama yao alichelewa. Alikuja kama amechelewa, naye pia wasalimie. Asipowasalimia mimi wiki mzima sitakula.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Dr. Asunta. Si daktari wa kutibu watu, daktari wa masomo. Na hawa ni watoto wetu. Hata msichana wetu pole, kijana wangu pole. Nakumbuka wakati mlikutana, mlitupatia heshima ya kukuja nyumbani. Tumemweka kwa maombi. It shall be well. Asante.
Asante sana. Pastor alikuwa anasimamisha Pastor Helen na nikafurahi sana. Pia mimi nimesimamisha huyu my wife.
Asante sana. Daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ninajua ya kwamba Mungu ametenda, na mahali ambapo inafika tunamwachia Mungu mwenyewe, na Bwana mfariji atawatia moyo, na pia yeye ni Mungu wa tumaini, kama vile neno la Mungu limeweza kusema. Wote tunaenda kubeba jeneza na kuunganika tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu atukuze. Hebu nimlete mke wangu anapokabidhi familia hii mikononi mwa Mungu, na pia faraja, ili Bwana Mungu akapate kuwatia moyo.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, mlezi wa mioyo za wanadamu. Baba, tuko katikati ya jamii hii kwa sababu ya faraja. Tazama hali wamekutana nayo, imetingiza imani, imeleta mafadhaiko katika mioyo zao.
Baba, nawainua mikononi mwako dakika hii ninapoomba faraja na amani yako ikatawale mioyo zao. Yesu, kawatie nguvu, simame pamoja na wao tunapoelekea kusindikisha Bwana mjukuu wetu, tunapomweka katika nyumba yake ya umilele. Bwana, utabaki ukilea jamii yake, utalea wazazi wake na kuendelea kuwapa faraja usiku na mchana, utaonekana ukiwapanguza machozi. Asante Bwana kwa sababu tunajua tu wapitaji na mfalme wa Israeli yaliyotendeka yametendeka kwa fahamu zako. Hivyo fariji jamii hii unaposimama pamoja na wao. Mungu, umekuwa mchungaji wa Danieli muda wote, umemlea tangu azaliwe, na leo hii anarudi kwako wewe muumbaji wake. Hivyo Yesu, mambo yake yanahusiana na wewe, mapenzi yako yakatendeke. Utalea wazazi wake, watie nguvu unapowafunga mkanda wa uvumilivu, neema zako zinaposhuka na kuwa pamoja na wao. Ila narudi kinyume cha kila upinzani, roho ambaye anaweza inuka na kurudi nyuma na kiwiliwili, mbinu za kishetani, roho zilizo kinyume ambazo zinaweza enda kuinua kiwiliwili cha mtoto na kuleta mafadhaiko katika maisha ya wazazi wake na jamii ambayo imebaki. Tunapinga hizo spiriti na ujanja wa mwanadamu ambao unaweza inuka kuleta vitisho tena na kuinuka na kiwiliwili cha mtoto, tunategua katika jina. Mungu wa Israeli, unatembea katika mji huu, faraja zako zinatembea kila kona, unashuka na kuonekana unapotawala jamii yake. Asante, manake ni mwaminifu. Wale wanabeba mwili wa mtoto tunawachovya kwa damu ya dhamana, neema zako zishuke na kuwa pamoja na wao. Kwa Yesu Kristo ninaalika faraja zako tele katika mioyo zao.
Asante. Kwa hivyo ninataka tutengeneze tu hapa kidogo njia, wanapotupatia wimbo, kama kuna sanda tunaenda pale kuweka.
Mwenyezi Mungu, ni maandiko inasema siku za mtoto yalipo nyingi ilichanuka Mungu, siku yake ya mwisho ikafika, tunamweka mikononi mwako. Msafari na sisi kuomba, sisi kutakasa na kubariki wako. Naomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante, karibu sana mwimbaji. Mzee hapa njia.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini na Mungu, maana nyumbani mwa Baba mnao makao mengi.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Hayo makao Bwana ni yetu kwa sababu Bwana ulienda kutuandalia. It is our prayer that Jehovah God will be with us, and also Lord you live in our hearts, so that Lord we may not miss those heritage in the name of Jesus. Baba, katika hali zote wewe ndiye Mungu ambaye tunaamini na utatushika mkono na utatuongoza hata wakati huu. Endelea Bwana kufanya mambo mema kwa mioyo ya hawa wapendwa, wasifadhaike tena, katika jina la Yesu tuomba.
Maana Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, maana mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi.
Tunakushukuru hata wakati huu, maana haujabadilika. Ee Bwana wa mabwana, ninaomba ukashuke kwa sababu ya wakati huu ambao unaweza kuwa mgumu sana kwa mioyo kukubali na hata Jehova kufanya jambo ambalo liko mbele yetu. Mtumishi wako anapo Bwana tuelekeza, tunaomba Mfalme mioyo ya kila mmoja, kila mtu, that you may comfort them, O God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Roho yangu imesimika, roho yangu imesimika na siku zangu zimekoma. Tazama kaburi i tayari kwa kunipokea. Bwana asifiwe. Jameni, ile mwaka ambayo Mungu amempa huyu mtoto na miezi, siku zake zimekoma na zimefika mahali pale. Kwa hivyo tunamtumainia Mungu. Tunapomweka katika hii nyumba yake, atakayeweza kukaa mpaka ile siku ambayo turumbete itakapolia. Kama vile Danieli na Ufunuo inapotuambia ya kwamba Yesu atakuja mara ya pili wakati turumbete itakapoweza kulia. Baba Mungu mtakatifu wa takatifu, nakushukuru na Baba Mungu ulitumpa huyu mtoto, tuliweza kumpokea na Bwana twamrejesha, maana unasema kwenye mavumbi, kwenye mchanga mwanadamu, maana alitolewa mahali pale, na Bwana Mungu tunamrudisha. Tazama kaburi i tayari kumpokea tunapomweka mahali hapa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba. Ingia ndani, ingia ndani sasa. Tupatie wimbo, tupatie wimbo.
Nionapo amani kama shwari, nionapo shida, hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ingia, ingia, ingia. Ingia ndani.
He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day.